Falitantabihi bidini, zinduka kule kwa dini yako, acha kuwasikiliza watu namna hii.
Falitantabihi bidini, zinduka kule kwa dini yako, acha kuwasikiliza watu namna hii, usipoteze bando lako kupoteza watu namna hii.
Usipoteze bando lako kupoteza watu namna hii. Watakutwisha shubha moja, utaukataa Uislamu wako na utaukataa msikiti na utakikataa kitabu cha Allah.
Kisha shubha moja, utaukataa Uislamu wako na utaukataa msikiti na utakataa kitabu cha Allah, utakuwa ni katika watu ambao wamejiingiza katika mambo ya mila.
Utakuwa ni katika watu ambao wamejiingiza katika mambo ya mila. Fanaudhu billahi min almilali dhalala.
Fanaudhu billahi min ad-dalala.
Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuokoe kabisa na hizo mila za upotevu, hata kama walikuwa na uwezo wa kupaa, hata kama walikuwa na uwezo wa kujitibu wa kutumia mila.
Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuokoe kabisa na hizo mila za upotevu, walikuwa na uwezo wa kupaa, hata kama walikuwa na uwezo wa kutumia mila.
Inasema fattabi'u millata Ibrahima, ifuateni mila ya Nabii Ibrahim, wa kana hanifan muslima wa lam yakun minal mushrikin.
Sema tabi'u millata Ibrahima, ifuateni mila ya Nabii Ibrahim, wa kana wa lam.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، enyi watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, يقول مولى جل وعلا في كتابه، anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake, ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. ويقول أيضا، pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, vita baina haki na batil ni bado imeshika hatamu kwenye ardhi ya Allah subhanahu. Haki ambayo wamekuja nayo manabii min qibali Adama alayhi salam ila Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, haki hii bado inafanyiwa vitimbwi, bado ni haki ambayo inashambuliwa min kulli fawjin wa sawbin. Na batili ambayo jaa bihi ash-shaytan, aliyekuja nayo shaytani, wanasharahu fi hadha al-alami, na akaitawanya kwenye huu ulimwengu sharqan wa gharba. Batili hii na shari hii bado inashika hatamu kwenye ardhi hii, ikikataa haki kushika hatamu kwenye ardhi. Ibadallah, manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala jau bil Islam, minhum nabiyullah Adam alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala alimfanya kuwa khalifatun fil ardh, alimfanya kuwa ni kiongozi. Uongozi peke yake hauwezi ukawa ni uongozi wa kimila wala ukawa uongozi wa kidesturi ambao unazingatiwa na Allah subhanahu, kwa sababu mila na tamaduni ziko nyingi kwenye ardhi hii. Allah subhanahu wa ta'ala akamteua Adam kuwa ni khalifatun nas, bali sio hivyo, wa'allamahu mimma lam yakun ya'lam, akamfundisha yale ambayo aliyokuwa hayajui, akamfundisha asmaa kulla shay, akamfundisha majina ya kila kitu, minatuyur, ndege, wanyama na miti mbalimbali, na majina ya viumbe na vinginevyo. Ibadallah, na hii ni tahia, ni uandalizi huu wa kwamba yeye Lahu sha'nun 'azimun fi hadha al-ard, analo jambo kubwa sana kwenye ardhi hii. Walihadha allamahu Allah. Ni wangapi katika machifu, ni wangapi katika waganga na watemi katika ardhi hii, kanu jahilina murakkabin, walikuwa ni wajinga wa kutupilia mbali. La yaarifuna qadaa alhaja, walikuwa hawajui hata namna ya kukidhi haja. Wa hum shurafau nnas, lakini wao wanaonekana ni mabwana kwa watu, ni machifu kwa watu. Wa hum min ajhali nnas. Lakini Adam alayhi salam lamma kana yuhayyi'u risalatihi wa likhilafatihi, alipokuwa anamuandaa kwa ajili ya ukhalifa, allamahu asmaa kulla shay, alimfundisha kila kitu. Wakadhalika nasluhu, na hivyo hivyo kizazi chake Nabiullahi Adam kilifuatia unabii baada ya unabii mpaka wakafikia kizazi cha Nuhu alayhi salam. Wa kana awwalu rasula, na akawa ndiyo nabii wa mwanzo kwenye ardhi ya Allah subhanahu subhana. Fa arsalahu Allah ila an-nas da'iyan ilayhim, akiwalingania watu, liyarji'u ila Allah subhanahu subhana baada 10 quruni allati madat, baada ya karne 10 kupita, Allah subhanahu wa ta'ala alipouona umma umekuwa kwenye jahalatun jahala, baada ya kizazi cha Nabiullahi Adam kuzaliana kweli kweli, lakini watu wale pakakosekana ndani yao nabiyun mundhirun, nabii wa kuwaonya. Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma Nabiullahi Nuh, na akawa ni rasulan, ni rasuli wa mwanzo wa kuweza kuwaongoza watu, kuwatoa kwenye dimbwi la ukafiri na ushirikina na mila na kuwapeleka katika nur. Fama amana minhu illa qalil, hawakuamini isipokuwa watu wachache. Kisasi kiliendelea mpaka kikafikia zama za Nabiullahi Daud na Sulaiman. Allah subhanahu aliwapa ufalme watu hawa wawili manabii, Nabiullahi Daud na Nabiullahi Sulaiman. Wawaritha Sulaimanu Dauda, na Sulaiman akamrithi Nabiullahi Daud unabii. Waliendeleza nao nabii wao na waliuendeleza ufalme wao, lakini pamoja na hivyo kana muslimain, walikuwa ni manabii na walikuwa ni watumwa, ni mitume, lakini pia walikuwa ni wajumbe wa Allah subhana na walikuwa ni Waislamu. Na uthibitisho ya kwamba Sulaiman alayhi salam alikuwa ni rasulan muslima, ni mtume na ni Muislamu, ni pale ambapo alipomlingania yule malaku saba, mwanamke wa kisaba aliyekuja kusilimu mbele, aliyekuja kuonyesha maajabu yake, au aliyekuwa ana watu wakiabudu jua, walikuwa kwenye jahal, kwenye ujinga, yaabuduna shamsa, wanaabudu jua. Hudhudi akamletea taarifa Nabiullahi Sulaiman. Sulaiman alayhi salam akaahidi aliyoahidi na akamtaka msaada Mola wake subhanahu subhanahu. Mwanamke yule akaja na ufalme wake mbele ya Nabiullahi Sulaiman, akayakuta aliyoandaa Sulaiman, mambo yaliyomstaajabisha mpaka alipokuwa anatembea kwenye ardhi aliyoitengeneza Sulaiman kupitia ifritu min aljinn, kupitia viumbe katika majini. Mwanamke yule alikuwa ananyanyua nguo, hasibatuhu lujjatan, akidhania lile ni wimbi la maji liko chini, ni kioo cha chini kina maji au ni maji yale, lakini akakataliwa, akaambiwa sio maji haya, innahu sarhun mumarradun min qawarir, haya ni mambo ambayo yametengenezwa kutokamana na madini ya qawarir. Mwanamke yule alipoona ile hali, zama hizo za miaka mingi iliyopita huko kabla ya kuja Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanamke yule akasema, qalat rabbi inni dhalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin, ewe Mola wangu, hakika mimi nimeidhulumu nafsi yangu kuwa ni mwenye kuabudu jua. Inni dhalamtu nafsi ma'a Sulaimana, Wa aslam inni dhalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaimana, na nimesilimu mimi, nimekubali kuwa Muislamu na dini aliyokuwa nayo Sulaimana, lillahi rabbil alamin, dini ya Allah subhanahu ambaye ni mlezi wa ulimwengu. Kanat ta'budu shams, alikuwa anaabudu jua kama wanavyoabudu Wahadzabe leo hii Tanzania. Tunawaona watu hao Wahadzabe wakienea kwenye kila mitandao leo hii, wanaonyesha wazi ya kwamba wao yaabuduna shams, jua likichomoza na wao wanatoka barabarani, na jua likizama na wao wanakwenda kupumzika na kulala. Wanasema Mungu wao amewaambia wakalale. Mwanamke huyu na ufalme aliyokuwa nao, lakini alikuwa katika upotevu wa kuabudia jua. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, huu ni uthibitisho wa wazi Nabiiullah Suleiman alikuwa ni Muislamu. Jambo lilikwenda hivyo hivyo mpaka akafikia Khalilur Rahman Ibrahim alayhi salam. Aliwaona watu wake, aliwakuta watu wake katika jahala wakiabudu kile ambacho wamekitengeneza, akawapa kipimo cha kiakili. Afataabuduna ma tanhitun, mnakiabudu kile mnachokichonga, mnachokitengeneza ndicho ambacho mnachokiabudu. Lakini pia akawaambia afataabuduna ma la tantiqun au ma la yantiqun, mnakiabudu kisichoongea. Farajau ila anfusihim, wakarejesha akili kwenye nafsi zao, wakatazama, wakaona ni kweli kabisa, haiwezekani nikauchukua mti nikautindua nikautengeneza binadamu nikafanya huyu ndiye ambaye aliyeniumba nimuelekezee haja zangu. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, wakaambizana harriquhu, mchomeni moto huyu mwenye fikra ya dini ya Kiislamu, mchomeni moto huyu ambaye anayekataza mila za mababu, anayekataza mila za Kiwaajemi. Ikiwa ni kweli kama Nabiiullah Ibrahim kama wanavyosema, ikiwa ni kweli alikuwa ni Mwafrika tuseme hivyo, basi aliambiwa huyu anakataza mila za mababu zake, harikhuhu, mchomeni moto, wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, na muinusuru miungu yenu ikiwa nyinyi ni wafanyaji. Allah subhanahu wa ta'ala fanasarahu, akamnusuru. Kuni walizozichoma na kuziandaa hazikuweza kufua dafu kwenye kalimatu tauhid, kwenye neno la tauhid, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Jambo lilikwenda pia mpaka ikafika kwa Isa mwana wa Maryam al-Yasu', Yesu mwana wa Maryam al-Masihi, naye pia falamma ahassa Isa minhum al-kufr qala man ansari ila Allah qala al-hawariyuna nahnu ansaru Allah amanna billah washhad bi anna muslimun. Wafuasi walimwambia Isa mwana wa Maryam, amanna billah, tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, washhad bi anna muslimun, na ushuhudie ya kwamba sisi ni Waislamu. Hakuja Isa na Ukristo. Isa Maryam hakuleta Kristo kwenye ardhi hii. Isa mwana wa Maryam alileta dini ya Kiislamu, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka alipofika Mtume alayhi salatu wasalam katika ardhi hii, kwenye ardhi ya Waarabu, hakuwakuta Waarabu ni Waislamu, hakuwakuta Waarabu wameletewa dini yoyote zaidi ya dini ya Kinasara. Aliwakuta kuna watu ni manasara pale katika mji wa Makka, manake unasara ulikuwa umeshaingia. Mtume sallallahu alaihi wasallam fadaahum ila Allah, akaanza kuwalingania polepole kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakamwamini waliomwamini, wakamfanyia vitimbi waliomfanyia vitimbi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona namna ya kueneza Uislamu ni kupata mahali ambapo nitaungwa mkono, nitasaidiwa na watu, nitapata waliokuwa tayari kuniunga mkono, ndilo jambo langu litakwenda. Fanasarahu Allah, Allah akamjalia mji wa Yathrib, mji wa Madina, Akapata kuwa ni msimamizi, na hapo ndipo ambapo shaukatul islamiyya farajat, ay farajat al-amru ila niswaliha, jambo likarudi kwenye mahala pake pale pale, kwenye kile kile kiini chake, Uislamu ukaanza kuenea sasa. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume ameondoka duniani sallallahu alaihi wasallam, wajaa al-khulafa'u ar-rashidun, wakaja makhalifa waongofu wanne, nao pia wakaueneza Uislamu duniani. Walipoondoka wa mwaka wa 40 Hijiria, yaliyofuatia pale palikuwa pana madola makubwa mawili, daulatu al-Umawiya wa daulatu al-Abbasiyya. Lilianza daulatu al-Umawiya likatawala kwa muda wa miaka kadhaa mingi sana, kisha pakaingia utawala wa Abbasiya, nao pia ukatawala miaka mingi sana. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndani ya hizi dola mbili, ndani ya hizi tawala mbili, magomvi yaliyotokea baina yao kunako masuala ya utawala na uarabu na vinginevyo na uroho wa madaraka na vitu vinginevyo vya mali, palipelekea mizozo hiyo kupelekea watu wengine wahame, waondoke katika miji ya Iraqi, waondoke katika miji ya Makka na Madina, waondoke katika miji ya Yamani, waondoke katika miji iliyokuwa ikitawaliwa na wao, waende kutafuta mahala ambapo wanaweza wakatulizana, liyabudu rabbahum, waweze kumwabudu Mola wao. Hapa katika utawala wa Abdul Malik ibn Marwan aliyetawala mwaka 65 Hijiria mpaka miaka 80 na kitu huko, 180 na kitu, palitoka msafara wa kwanza wa ndugu wawili Sulaimani na Said. Watu wale wawili walikuja Afrika Mashariki, wakaingia kwenye visiwa vya Pate vilivyomo katika miji ya Lamu. Watu wale wakaenda kutafuta maisha huko, wakawakuta watu wa Pate, watu wa visiwa vya Lamu, watu wa miji ya Lamu na visiwa vya Pate ni katika min ajmali nas, ni katika watu wazuri ambao wanakubali wageni. Walipokelewa kwa utaratibu mzuri, bali walifanywa ikramu kubwa. Bali chifu aliyokuwa mazingira yale ya Pate anaitwa Ishaqa aliona kati ya hao wawili nina haki mimi mmoja nimwozeshe binti yangu. Wale mabwana walioa pale, bali yule Ishaqa akaona pia baada ya hawa kuwa wakwe zangu wanastahiki kuwa ni wasimamizi na ndio viongozi wa maeneo ya hapa. Hawakuja na ugomvi wala upanga, walikimbia mapambano huko, wakatafuta mahala pa kutulizana kumwabudu Mola wao subhanahu subhana. Walipoishi kwenye ile miji wakazaa na kuzaliana, bado Waarabu wengine katika miji huko mingine wanatafuta mahala pa kupumzika, wakaja wakakimbilia pwani hii. Walikimbilia Mombasa, walikimbilia Kilwa, walikimbilia Pate, walikimbilia Malindi, bali walikimbilia mpaka Zanzibari kwenda kutafuta sehemu ya kutulizana. Walipofika katika hii miji miaka hiyo, kuanzia miaka 902 Hijiria, walianza kufanya biashara na watu wa miji hii. Miongoni mwa biashara walizokuwa wakifanya, walikuwa wanafanya biashara za dhahabu. Walifanya biashara na watu wa mule, bali katika mazuri ya Waarabu waliokuja nayo, walikuja na dini ulislami, walikuja na dini ya Kiislamu. Lakini sio hivyo, katika mazuri ya Uislamu waliokuja Afrika Mashariki walikuja na sannain albannain, walikuja na wajenzi, wajenzi ambao waliokuja walijenga misikiti mikubwa katika miji ya Kilwa na miji ya Pate na miji ya Lamu na miji ya Zanzibari, na ngome kubwa walizijenga katika miji hiyo, kwa sababu wameona hawana mahala pa kuishi. Kama ni maendeleo tutayaleta hapa hapa na sisi tulipo. Hawakuwa wanachukua mali wanazipeleka kwao, hata kama itaonekana walikuwa wanachukua biashara ya watumwa, lakini mali zao kubwa Waliziweka katika hii miji ya Kiafrika Mashariki. Wachache sana ndio ambao walikuwa wanaondoka na zile mali wanakwenda zao katika mabara ya Waarabu, lakini asilimia kubwa walioa humu waliingia mpaka miji ya huku ndani kwetu, wakafikia wakaoa na wakazaana, wakaacha vizazi vingi katika hii miji. Leo utatembea Shinyanga, utatembea Dodoma hii, utakwenda mpaka Mwanza huko, utakwenda mpaka Tabora, utaingia mpaka Bukene, utakuta vizazi na vizazi vya Kiarabu vimekaa katika hii miji. Hawakuwa na choyo ya kuondoka mali, kupora mali ya Mwafrika wala mali ya Afrika Mashariki kuipeleka katika nchi zao. Historia inaonyesha ya kwamba Waarabu ni watu wamepata utajiri miaka hii juzi tu, baada ya kuvumbua visima vikubwa vya mafuta, ndio utajiri wa dunia wakaushika Waarabu na kuitikisa huu ulimwengu. Lakini kabla ya hapo walikuwa maskini kama maskini wengine tu. Hawakuingia Afrika Mashariki, wala hawakuingia nchini Sudani, wala hawakuingia Senegali, wala hawakuingia Lamu eti kwa njia za mapanga na kuua watu. Kalla. Mwarabu alikuja kufanya biashara, Mwarabu alikuja kutafuta mahala pa kuishi, na humu ndani Afrika yetu hii, Tanzania yetu, tuna Waarabu tunawaona sisi, tunajua huyu ni Tanzania mwenzetu tu. Ukimtafuta baba yake, babu yake, babu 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 wote unawakuta ni wasawa hapa hapa, na makaburi yao wakati mwingine yako humu humu ndani. Hawakuingia na kuua watu, walikuja kueneza Uislamu pole pole kwa adabu na heshima, mpaka Waarabu wa Omani waliingia humu ndani, wakaingia Zanzibari. Hawakuingia kwa upanga kuchukua mali za mtu aslan, wala hawakuhitaji utemi wala utawala wowote, bali walipokuwa katika nchi ya Sudan, walipokuwa wanaingiza Uislamu katika miji ya Sudan, mmoja katika wahadithiaji Al-Mas'udi, muarrikh al-kabir, na Al-Maqrizi wanasema Waarabu walipoingia katika miji ya Sudan waliwakuta watu wa Sudani katika moja ya mila zao, yaabuduna thu'banan adhima, wanaabudu nyoka mkubwa sana. Waliwakuta wa Sudani waliochanganyikana Wasanuji, tena wa Sudani ambao wana sinki fulani hivi na alama fulani, tena na hadithi mpaka nywele zao zilikuwa za kipilipili. Aliwakuta wanaabudu nyoka mkubwa sana. Tena yule nyoka kwa mila zao ndiye ana uwezo wa kumchagua nani awe kiongozi, bali kiongozi atakayekufa akaacha watoto, wale watoto wale kuna aina ya sadaka walikuwa wanaitoa, kisha kila mmoja anapotoa ile sadaka anapeleka pale sadaka, anapeleka sadaka. Nyoka akifua mate yake, akiyatoa mate yake kwa mmoja katika wale, huyo ndiyo atakayefaa kuwa kiongozi na atastahiki kumfanyia taa yule nyoka. Waliwakuta watu katika sura hiyo, waliwakuta watu wanaabudu nyoka. Nyoka huyu unayemfahamu wewe na ukubwa wake, watu wanamfanya kuwa ni ilahan yu'bad, ni mola mwenye kuabudiwa. Lakini hawakuwapiga watu wala hawakuwaua watu, bali wao walikuwa na shida ya biashara na kutafuta mahala pa kutulizana, kwa sababu katika miji yao huko pameshachafuka kuhusiana na masuala ya uongozi, wao wapumzike, waishi tu basi. Anakuja msemaji katika wasemaji anasema dini zimekuja kwenye ardhi kwa ajili ya kutawala. Na kuacheni na hii habari, Waarabu waliishi hii miji miaka mingi sana, na wamejenga majumba ambayo yamekuwa ni majumba ya kumbukumbu kwenye nchi yetu hii na nchi za Kenya na jirani zake. Nenda Mogadishu utakuta mambo mengi sana. Mogadishu nazungumza ni Somalia, utakuta wamejenga ngome kubwa. Usiende huko, nenda Habasha, vijiji vya Harari. Fungua mtandao wako, angalie miji ya Harari, namna misikiti mikubwa iliyojengwa miaka hiyo 902, 900 na kitu huko, rudi nyuma 800. Bali mfalme Abdul Malik ibn Marwan mwaka 365 365 aliandika barua kuja kwenye utawala wa Kilwa hapo. Hii mnaita Kilwa Masokoni, kama ni Kilwa Kivinje. Aliandika barua kwenye utawala wa Kilwa, tayari Waarabu washaingia miaka hiyo. Na hii ninaizungumza ni Afrika Mashariki. Ama Afrika ya Kati, Afrika ya Magharibi, kuacha juu Barbar huko tayari palikuwa pameshashamiri Ukristo, tayari Unasara ulikuwa ushashika hatamu. Lakini Afrika Mashariki, kwa sababu palikuwa na dola hizo kubwa, dola ya Kilwa ikiongozwa na masalatini, masultani, palikuwa ni vigumu sana kuingiza Ukristo katika hiyo miji. Wallahu tabarak wa taala a'lam. Alhamdulillah ala ihsani والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Na atakayetafuta dini isiyokuwa ya Uislamu, basi mtu huyo huko akhera atakuwa ni katika watu waliopata hasara, wala hiyo dini na mila aliyoichagua haiwezi kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiutazama Uislamu ulivyotulizana katika hii miji na hizi tawala ambazo nimekutajia katika miji hii ya Afrika Mashariki, ilipoanza kufikia karne ya 9 na karne ya 10 mpaka kuendelea karne ya 16, Vasco da Gama, Mreno huyu aliyezunguruka baharini mpaka akafika India, akiwa na makundi ya Wakristo wa mishonari mbalimbali, Vasco da Gama alianza kuingia miji ya Kiislamu kwa lengo kama vile la kufanya biashara. Kumbe lengo lake halikuwa kufanya biashara. Baadhi ya visiwa waliwagundua wakaondoka, baadhi ya visiwa hakuwagundua wakawapokea bihafawatin. Kilichowakuta ni mauaji makubwa sana. Katika watembezi wakubwa duniani walioichafua hii dunia na hasa hasa Afrika Mashariki na kuua watu hadhara hovyo hovyo ni msafara wa Vasco da Gama akiwa watu wake. Walienda Mombasa. Mombasa peke yake waliichoma mara tatu. Mara ya kwanza waliichoma, wakaenda tena wakarudi tena wakaichoma, choma watu na majumba yao mara tatu. Walikwenda Kilwa wakaitia moto, wakaenda Pate wakaitia moto, na baadhi ya visiwa na miji ya Kiislamu waliua watu maelfu na mamia ya watu. Lengo lao ni kuusimika unasara katika hiyo miji, ni kuuweka Ukristo katika hiyo miji. Lakini Uislamu haukuingia na kuua watu. Wao waliingia kuweka Ukristo wao kwa mauaji. Waislamu ilibidi wakati mwingine dola la Kilwa kuingia katika mapambano na kuomba misaada katika dola hizo zilizokuwa pembeni huko, Ottoman Empire au zilizokuwa katika baadhi ya miji, waweze kupata msaada kupambana na msafara wa Burtaghaliyuna Wareno wakiongozwa na Vasco da Gama. Mauaji haya ya halaiki hayawezi kukumbukwa kwa sababu waliouliwa walikuwa ni watu min ahsan nas, ni katika watu dhalili sana ambao ni Waislamu. Hayawezi kukumbukwa, wala hawawezi ukakuta kuna siku yamewekwa makaburi kwamba hawa ni wahanga wa Kiislamu waliouliwa. Huwezi ukakuta hata siku moja. Lakini utakuja kuona kuna makaburi ya Wajerumani, wahanga wakubwa wa kutetea sijui nini, makaburi yao yako sehemu fulani, yanatunzwa na kusimamiwa na polisi. Waarabu waliuliwa sana, Waislamu waliuliwa sana na msafara Vasco da Gama na watu wake. Lakini subhana al-Malik al-Quddus, pamoja na haya yote, hawa mabwana hawakuridhika, walienda kuomba misaada ya Britaniyuna, walikwenda kuomba msaada wa majeshi ya Kibritania, istimari Britania, Wakoloni wa Kiingereza wakaombwa msaada, wakoloni wa Kijerumani wakaombwa msaada kuja kuishambulia Afrika Mashariki yote iliyojaa nchi za Kiislamu na miji ya Kiislamu. Wakapata majeshi makubwa sana. Majeshi yale yakavamia kote huku, yakaua, yakaua, yakateka watu, yakahamisha yanavyotaka, yakatoa turathul Islami, yakatoa mirathi nyingi za Kiislamu. Wakabaki Waislamu la haula lahum wala quwwa. Wakabaki machifu waliobakia humo Kiafrika, wakahadaiwa walivyohadaiwa, wakauza nchi walivyouza nchi, wakapewa waliopewa. Fasallama Allah. Nuktatul intilaq. Anakuja mtu anasema Uislamu ni dini imekuja katika ardhi hii kwa ajili ya kuwatawala watu. Bwana mmoja anaitwa Abbas Chionda, rajulun tafih jahil, mtu mmoja mjinga sana. Anasema dini miongoni mwa dini hizo Kiislamu zimekuja kwenye ardhi ya Kiafrika kwa ajili ya kuleta utawala. Unapozungumza dini imeleta utawala kwa Afrika peke yake, je, nchi zingine? Uislamu umeingia India, Uislamu umeingia Malaysia, Uislamu umekwenda mpaka China, Uislamu umekwenda mpaka Urusi, Uislamu umekwenda mpaka bara la magharibi, au tunazungumzia Marekani ya kusini, yani lile bara la Marekani ile kusini yake chini kwa kina Brazil na kina Chile, huko kote. Ulipoingia Uislamu ulikuwa unataka nini huko? Ulikuwa unataka kutawala? Ndugu zangu, nimetanguliza hili kwa sababu ya kumwambia huyu jahili. Ni mtu mmoja ambaye yawezekana ni Muislamu au sio Muislamu, lakini huyu ni mpagani ambaye hana dini. Amekuwa ni mwenye kuenea sana mitandaoni, aitwaye Abbas Chionda. Jina lake ni Abbas, jina la Kiislamu, tena ni jina ambalo lina mizizi ya Kiarabu, lina mizizi ya Kiarabu, lakini yeye anajiita Chionda, mwana wa Chionda. Mtu huyu ukimchunguza sana utamuona anayeyatoa yanazunguruka katika watu wafuatao. Imma anayeyatoa ameyatoa kwa bwana Aristo, mfilosofi huyu. Ima ameyatoa kwa bwana Plato, mfilosofi huyu. Na ima ameyatoa kwa Friedrich, Mjerumani ambaye ni mfilosofi. Na kwa huyu Friedrich napenda nikwambie kitu kimoja. Katika slogan za Friedrich, katika maneno ya kifilosofi ya Friedrich huyu Mjerumani aliyekuwa duniani mwaka 1844 mpaka mwaka 1900, huyu Friedrich aliyasema katika moja ya slogani zake, anasema Superman, yani mtu bora, mwanaume bora ni upi? Mwanaume bora, ana hiyo slogani yake ni Superman. Ukitafuta utafiti wa mazungumzo hayo ya hiyo filosofi yake aliyoandika kwenye vitabu vyake vingi sana, anamaanisha mtu bora ni mtu aliyekuwa huru, hatendi matendo mema wala hatendi matendo mabaya kwa mujibu wa tamaduni za kidini. Mtu huru ni yule ambaye hatendi matendo mema wala matendo mabaya kwa mtazamo wa kidini, anatenda kwa uhuru wa mawazo yake yeye. Bali mtu huyu utamsikia pia anasema kwenye hiyo slogani yake ya Superman kwamba mtu yoyote ambaye ni bora zaidi ni yule asiyetegemea mawazo yoyote kutoka nje, ima ya kidini, ima ya kimila, ima ya kitamaduni, bali anategemea mawazo na uwezo wake, bali anategemea nguvu alionayo ndani ya mwili wake. Unzuru ila hadha ar-rajul. Haya mawazo haya ndiyo anayoyabwabwaja sana huyu bwana Chionda. Anasema sisi wa Afrika tunatakikana tuwe ni watu huru wa akili, tusitegemee mawazo yanayotoka kwenye msaafu wala mawazo yanayotoka kwenye Sunna ya Muhammad. Sisi wa Afrika tusitegemee mawazo yanatoka kwenye Biblia wala kwenye mahala kokote, tutegemee mawazo yanayotokamana na mila na desturi na tamaduni za kwetu humu Tanzania. Sasa ukiangalia haya maneno anayozungumza huyu bwana, unayaona kabisa ni maneno yamekosa insafu, bali ni maneno ambayo yamekaa patupu. Mtanzania wa kweli ni yule ambaye anatembea akiwa hajavaa nguo, yule ambaye anaazizi mila, anayetukuza mila kweli kweli, ni yule kazi yake kukaa porini na kuabudu miti na kula matunda kama nyani. Huyo ndiyo Mtanzania halisi. Tunakuomba na wewe uwe hivyo kuanzia sasa. Tusikuone unavaa shati la mzungu, usitumie smartphone aliyoitengeneza Mchina au mzungu, usivae raba aliyoitengeneza Mchina au mzungu. Sasa hivi tukuone unavaa mavazi ya Kiafrika. Ikiwa wewe unakubaliana na hayo kwamba hayakudhuru, basi sisi tunakwambia ya kwamba hayo yanakudhuru na yanakuletea faida kwenye maisha yako ya kila siku. Sisi Waislamu wa Tanzania tunaona wazi kupitia historia yetu, Uislamu haujaletwa hapa nchini kwa ajili ya kuwatawala watu. Uislamu umekuja bil hidayah. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullih. Bali hao unaotegemea wewe, mafilosofi wakubwa wale wa Uingereza wale wameandika vitabu vya kuthibitisha kwamba hakuna katika dini zilizomo ardhini dini iliyobeba nadharia ya ukweli ya kumkomboa mwanadamu, ya kumtoa katika jahala mithili ya dini ya Kiislamu. Wewe ndo una koti kutoka kwao, basi wenyewe wanaitakasa hii dini ya Kiislamu, wanajua lulu iliyobebwa na Uislamu. Wangapi katika Waarabu, ni wangapi katika mafusaha, bali ni wangapi katika makufari wamejaribu kuchezea kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni wangapi wametaka kutia mikono kitabu cha Allah Subhanahu? Aina humul an? Wapi wamefikia sasa hivi? Wamefikia wapi sasa hivi? Tuambieni. Tumesikia tunaambiwa kuna Qur'ani mpya inaitwa Al-Furqan, imeshafika katika miji ya Kenya. Maimamu wa Kenya wameshaanza kupewa dola, wameanza kubadilisha na kuitumia katika misikiti yao. Iko wapi hiyo Al-Furqan, Al-Furqan Al-Mudil? Iko wapi? Wamekiri wasomi hao ya kwamba kitabu cha Qur'an ni kitabu cha muanasa, ni kitabu cha maliwazo. Mmoja wao alikuwa anasema, nikiwa ninasoma vitu vyangu, pale ninaponitatiza jambo, ninaposikia uchovu, basi mara nyingi huwa ninakichukua kitabu cha Kiislamu, ninayasoma yaliyomo ndani yake, ninayafahamu yaliyomo ndani yake, ninapata tulizo na ninafahamu ninayokusudia na kiacho. Na huu ni muujizatun khalida. Na uthibitisho mwingine mkubwa kwamba dini ya Kiislamu imeingia humu ndani, wameileta Waarabu, hawakuua mtu yoyote. Yakitokea yametokea mambo mawili matatu tu, kinyume na ulipoingia umishonari katika nchi hizi. Na Waislamu hawajawahi kupingana na mtu yoyote katika hayo, wamewaacha waendelee na mambo yao, wao wameendelea na mambo yao. Lakini lau hili lingefanywa na historia ikaandika kwamba Uislamu uliingia Afrika Mashariki na uliingia Afrika ya Magharibi, bali Afrika ya Kusini na kwingineko, Waislamu wakaingia kwa kuwaua watu na kutapeli mali za watu, historia hii ingekuwa na hali mbaya sana dhidi ya Waislamu. Hapa tulipo tuko ni hali mbaya, lakini ingekuwa zaidi hapa. Enyi ndugu zangu, nimetanguliza aya nikisema Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala anatuthibitishia ya kwamba yeyote atakayeacha mila ya Uislamu, atakayeacha dini ya Kiislamu kwa kusikia theory, kwa kusikia mawazo, kwa kusikiliza fikra za watu wengine mithili ya hawa majuhala, akaacha muongozo wa Mola wake, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtaja mtu huyo, dini yake na mila yake haitokubaliwa, na siku ya kiyama atakuwa ni mwenye kupata hasara.
Siku ya kiyama ni siku ya mwisho. Siku ya kiyama ni siku ya kisimamo. Tunaamini elimu ya ghaibu kama tunavyoamini baadhi ya mambo ya ghaibu duniani. Anaposema yeye ya kwamba hakuna kiyama, hakuna adhabu za kaburini, hakuna kuadhibiwa, hakuna dhambi, hakuna jahannam. Kama kuna mambo ya ghaibu ambayo hajawahi kuyaona, anayaamini yeye, Bwana Chionda huyo, basi na sisi tunaamini yale ambayo akhbarana biha rabbuna tabarak wa taala, aliyotueleza nayo Mola wetu ndani ya Qur'ani, ya kwamba waman yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Nimalize hutuba yangu. Intabihu ayuha almuslimun, intabihu ayuha almuslimun. Watoto wetu, mazingira tulionayo, vijana wetu, kunako hizi shashat, kunako hizi runinga, na kunako kuwaachia masikio kila wenye kuzungumza. Kullu man na'iqa sa'iqa au kullu man na'iqa sa'iqta, kila atakayepiga kelele safiqta lahu, utampigia makofi. Tuyachunge masikio yetu namsikiliza nani? Kwa sababu wallah, shubhatun wahida, shubha moja inayoweza kukuingia kwenye akili inaweza kubadilisha mfumo wako mzima wa maisha, ikakufanya kuwa ni murtadun an dinillah, ukaritadi katika dini ya Allah, hali ya kuwa unaagaaga kwenye hii dunia, wa anta kafirun billah, na hali ya kuwa umemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Yanawezekana kuna watu tayari asbahu yashukuna anil islami, wameanza kutilia mashaka Uislamu kwa rai na maoni ya huyu bwana Abasi Chionda na wengine na wenzake, mashaka juu ya Uislamu na kuanza kubeza watu. Haya mambo ya madini haya tuliwaambieni, madini hayana maana kwenye ardhi hii, ni vitu vimekuja kwa ajili ya kututeka sisi wa Afrika na kuchukua mali zetu. Mali zetu wa Afrika zinaitengeneza bara la Arabu. Kadhib, urongo mkubwa. Mali zenu zitengeneze bara la Arabu nyie? Mna mali ya kutengeneza bara la Arabu nyie? Mna pesa za kuitengeneza bara la Arabu nyie? Mna mali ya kumshinda Mwarabu nyie wa Afrika? Mwarabu anaitengenezea vitu vyake yeye mwenyewe kwa mali yake. Hayo habari mwambie mzungu na Marekani na Mwingereza na Mjerumani. Miji yao imeondoshewa baraka, miji yao imeondoshewa tharawa, imeondoshewa ile hali ya uchumi nzuri, imekuja kuwekwa katika miji ya Afrika. Hili ndilo shamba la wazungu na wengineo, sio shamba la Waarabu hili. Waarabu wameingia katika miji hii kwa kuleta nuru ya Uislamu, na wanaishi na Waislamu mpaka leo hii. Wanaoa katika Waafrika, hawaoi na wengine wanaoa makwao. Nionyeshe mzungu anaishi maisha ya Waarabu katika miji yetu. Utamkuta mmoja ambaye hazidi vidole vya mkono. Haya maneno anayozungumza huyu Chionda ni mtu amekuja kuchukua fikra za kuweza kupandikiza jamii. Leo watu wachukua ichukie dini, waone Uislamu ni dini ya hovyo, imekuja kuwatawala watu. Kalla wahasha, hii ni dini ya Allah subhanahu, na ameihifadhi Mola wako subhanahu wa ta'ala mpaka ila umi nasi hadha, karne na karne Uislamu upo. Wameondoka walioondoka, Uislamu upo. Maadui wamefanya wanachokifanya kuupindua na kuufanyia vita Uislamu, lakini bado Allah subhanahu wa ta'ala amewahifadhi Waislamu na ameuhifadhi Uislamu. Kwa ndugu zangu, walan tarda anka alyahud wala nasara, hii ni mikakati ya Kiyahudi na Manasara, na nakupeni picha moja, kama hamtoweza kuielewa mtaielewa kesho kutwa, au sayakhluqu Allahu man yafhama. Kama hamtoielewa basi Allah anaweza kaumba wengine wakaweza kuifahamu. Abasi Chionda na wengineo wanapiga vita sana mambo ya dini. Wao ugomvi wao na Mungu tu au na Allah subhanahu, ndio ugomvi wao. Wakiwataka Waafrika si wafanye nini wao Waafrika wenyewe, na hali yako wenyewe pia ni Waafrika. Wakati huo wanaopiga vita Allah na wanaopiga vita dini ya Allah, wakikwambia ya kwamba unatakikana ubaki katika mila za babu zako, baki katika mila za wazee wako. Kuna watu katika historia wamefanya miujiza mikubwa sana, na walikuwa ni Waafrika, bali walikuwa ni watu wa asili wa nchi hizi. Wamefanya maajabu Mpaka wengine wakaitwa ni manabii wa Kiafrika, wakina Kanta Kunte Sukinta Kunte, walikuwa ni mitume wa Afrika hao. Tumia mila za mababu zako. Mpaka mwingine amefikia kusema ya kwamba wao unamshangaa mtu kutumia ungo kupaa. Hizo ndio mila za Kiafrika. Mila za Kiafrika. Tuanze kupaa barabarani hapa, tutumie uchawi, kwamba hiyo ndio mila ya Kiafrika. Hasa ndugu zangu, wanakutoa katika dini, wanakushawishi katika mila, matambiko. Sio matambiko tu, mizimu, sio mizimu tu, bali mambo ya uchawi. Halafu wakati huo huo kuna mmoja katika majuhala wengine wa Kinasara leo hii anajionyesha kwenye mitandao kwamba ni katika kijana mwenye mdogo mwenye mali nyingi sana, mali ambazo anazipata kupitia matambiko. Sijui filamu hii unaielewa, na kama hauielewi rubama wasatafahamu, unaweza kuja ukaifahamu kesho na kesho kutwa. Falitantabihi bidinik, zinduka kunako dini yako, acha kuwasikiliza watu namna hii. Usipoteze bando lako kupoteza watu namna hii. Watakutwisha shubha moja, utaukataa Uislamu wako na utaukataa msikiti na utakikataa kitabu cha Allah. Utakuwa ni katika watu ambao wamejiingiza katika mambo ya mila. Fanaudhu billahi minal milali dhalala, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuokoe kabisa na hizo mila za upotevu. Hata kama walikuwa na uwezo wa kupaa, hata kama walikuwa na uwezo wa kujitibu wa kutumia mila, sisi tunasema fattabi'u millata Ibrahima, ifuateni mila ya Nabiiullah Ibrahim, wa kana hanifan muslima wa lam yakun minal mushrikin. Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila, Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila, Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila. Allahumma anfa'na bima qulna wa zidna ilma, Allahumma anfa'na bima qulna wa zidna ilma. Allahumma dammir a'da'aka wa a'da'a dinik, Allahumma dammir a'da'aka wa a'da'a dinik. Allahumma la tarfa'u lahum araya, Allahumma la tarfa'u lahum raya, Allahumma shattituhum wa mazziqhum wa zalzilhum kull mumazzaq. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillah.